Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Hamdan yukafi ni'amahu, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Allahumma lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika li azimi sultanik. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ridha. La ilaha illa anta subhanak. Innal hamda lillahi kulluhu. Nahmadu wa nasta'inu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa na'udhu billah, na'udhu billah, thumma na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma ihdina ya rabbal alamin, li'annahu man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa rahmatillahi lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mwenyezi Mungu tufungulie hizi aya tupate kuziona kama upendavyo wewe inshallah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Siku zote tunaomba dua hii Mwenyezi Mungu atufungulie makusudio yake katika aya hizi. Aya hizi Nabii Musa anatufundisha, kaomba mambo sita pamoja na mwisho kajibu qad utita su'laka ya Musa, umepewa. Kwa hiyo si jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu kutufungulia hizi maana tukazijua aya. Kaomba nini? Rabbi shrah li sadri, la pili wa yassir li amri, la tatu wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, la nne waj'al li wazira min ahli Harun akhi, la tano ushdud bi azri, la sita washiriku fi amri. Na lengo kataja Mwenyezi Mungu asema na Musa asema, je, kwa nini yote anaomba haya? Kainusabihaka kathira wa nadhkuraka kathira. Lengo letu kumsabihi na kumdhukuru. Ala, ikiwa lengo lenyewe ni hilo ndio kajibiwa qala qad utita su'laka ya Musa, umepewa maombi yako uliyotaka. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie ili tupate maana na makusudio hizi aya kama apendavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tunaendelea, tuko katika Surat As Sajdah marejeo, na jana tulisimama katika aya ya 20 tukapitia aina ya pili ya watu alfasiqun. Akasema Mwenyezi Mungu, wa amma alladhina fasaqu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa amma alladhina fasaqu fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Naam. Baada ya kutaja alladhina amanu, hapa nataja amma alladhina fasaqu, wale waliofanya fisq na kumasi Mwenyezi Mungu, waliotenda maovu, hawa famawahum, basi makazi yao. Na tumesema mawa daima inakuwa kwa mambo mazuri, pahala pazuri, makaribisho mazuri, na watapata makaribisho, lakini nar, mawahum nar, hana makaribisho yao. Hajasema mahalluhum makanuhum, yadhhabuna ila la, mawahum annar. Tena basi kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, kila wanapotaka kutoka kuna ulinzi mkali, khazanat jahannam, huras jahannam, azabania, na kiongozi wao mkuu nani? Malik. Walitaka kutoka, wakisema wanaomba, waqala ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, hebu apitishe hukumu yake tujue moja hapo tupate kutoka. Hakuna kutoka, khalidan fiha. Baada ya miaka 500 inasemekana ndio jawabu likaja. Ana kwa maringo pia, sio wajibiwa hapo hapo. Innakum makithun, mtakaa huko huko mwendelee.
Kwa hivyo kullama aradu an yakhruju minha uidu, watarejeshwa, si wanataka kurudi wenyewe, watarejeshwa. Uidu fiha, uidu fiha. Waqila lahum, na patasemwa, wataambiwa, waqila lahum shamatatan bihim, kama njia shamata, istihzai na kejeli, kwa njia ya kuonesha udhalilifu wao. Wama aktharu ma shamatu bilmu'minina fi dunya, na wao wamefanya wingi sana kwa kuwafanya istihzai waumini duniani. Inna alladhina kafaru kanu min alladhina amanu yadhhakun, au sio? Wakiwacheka. Wa idha maru bihim yataghamazun, wanapowapitia akiona hao waumini hao wanakonyezana. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wakishafika kwa watu wao wanakaa wanacheka, wanafurahi, wanafanya istihzai. Wa idha raahum qalu inna haulai ladhallun, wakiwaona hao ndio waliopotea. Sasa nyinyi mmepelekwa hapa duniani mletwe kwa ajili wao kuwalinda wao na kuwahifadhi na kujua habari zao na kufuatilia mambo yao. Wama ursilu alaihim hafidhin. Haya yote haya basi siku ya Kiyama kama tulivyoambiwa hapo, qila lahum dhuqu adhaba an-nar alladhi kuntum bihi tukadhibun, wataambiwa kule wataambiwa falyawma alladhina amanu min al-kufari yadhhakun, leo walioamini watacheka makafiri, nao ala al-araik yandhurun, watakaa kwenye viti vyao special, watakaa wakitizama. Halafu wataulizwa hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun, je, wamelipwa makafiri kwa mujibu walikuwa wakiyafanya duniani eh? Kwa sababu ama man utiya kitabahu waraa dhahri, atakayepewa kitabu chake nyuma mgongo wake au bishimali eh? Fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahum kanu qabla dhalika inna la innahu kana bal yahulu bala inna kana fi ahlihi masrura, alikuwa wakiwa pamoja nao na ahli yao walikuwa wenye furaha na kuwacheka waumini. Kwa hivyo hapa pataambiwa shamatatan bihim, kuwafanyia ustihzai na kejeli hivyo hivyo. Kila lahum dhuqu, onjeni adhaba nari alladhi kuntum bihi tukadhibun. Wataambiwa dhuqu, jamani, haya ndio masir, destiny, mwisho wa nani? Mafasiq, fasiqin, mwisho wao unakuwa hivi fil akhirah. Na Mwenyezi Mungu hapa anatumia dhuqu tu. Hebu tizama leo adhabu ya binadamu kwa binadamu mwenzie, kanataka kumadhibisha, atamtia katika moto, atampiga, atamvurumisha, atafanya kila anachotaka kufanya, atafanya kile kiwiliwili cha binadamu mwenzie kama kitu tu, kama gogo, kama chochote, atakifanya anavyotaka. Na hii ni adhabu ya binadamu kwa binadamu mwenzie. Jamani, adhabu ya Mwenyezi Mungu iko ukubwa gani ukilinganisha na adhabu ya binadamu kwa binadamu? Ukubwa gani? Binadamu kweli anaweza kustahimili adhabu yote ya Mwenyezi Mungu? Hiyo dhuku basi ndo hali hiyo, ndo onja tu basi, ile kuonjeshwa adhabu inatosha kuliko ile kupewa adhabu kamili, au sivyo? Na hiyo dhuku yenyewe ndo kali adhabu yake. Kwa hivyo rahmatan, kwa rehema Mwenyezi Mungu asema dhuku, au vipi jamani? Dhuku, onjeni tu basi, kuonja mfano chakula unapoonja ukaweka ncha ya ulimi basi, na kadhalika onja adhabu kwa ncha ya ulimi. Astaghfirullah. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Sasa basi katika rehema za Mwenyezi Mungu katika rehema za Mwenyezi Mungu unaiona hata katika aya hii inayofuatia. Aya hii inasema inayofuatia 21, walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari la'allahum yarji'un. Walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar, na lengo ni la'allahum yarji'un. Tab, nini maana yake aya hii? Wa na nyongeza na hiyo inaendelea na aya zilizofuatia kabla yake, la ha, bila shaka nudhiqannahum, tutaonjesha. Bado katika maonjo tu basi, sio mkula hasa kupata adhabu, kuonja tu. Walanudhiqannahum, tutaonjesha mina Sio yote mina kutokana na tumesema unapoona neno mina, minal adhabi, katika adhabu ni tone tu la adhabu. Mina tone tu la adhabu, si adhabu yote. Ndio hayo tusadhuku, kwa sababu adhabu yote hawezi kubeba binadamu. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu, kila aina ya adhabu. Nudhiqannahum, tutaonjesha. Tumetaja siku ile, atini malak, nipe mali yako zote, kusanya milioni zote ulizokuwa nazo. Atini min malik, kutokana na mali yako, sitaki na mtu mwingine, chako wewe cha halali nakijua. Atini min malik, inaweza kuwa 200,000, 100,000, lakini zote ziko pale pale, umechomoa tu kidogo. Inaweza kuwa 10,000, inaweza kuwa shilingi 50. Min, kutokana na mali yako, yani sitaki sehemu nyingine katika hiyo hiyo. Na min hata tone moja ile inaitwa 1% ya chako inakuwa min. Adhabu 0.1% ya adhabu ya Mwenyezi Mungu min al-adhab, kwa sababu si adhabu zote. Na hapa wafasiri wameogelea katika kutafuta aina za adhabu. Wala na bila shaka na kwa hakika nudhiqannahum, tutaonyesha nini? Min aladhabi dunia, sio adhabu dunia yote, miongoni mwa katika adhabu za dunia. Astaghfirullah, min adhabi aladna. Waladna bimaana alaqrab, waladna ad-dunu ad-dunya almutadaniya, ni kitu duni kwa Kiswahili tunasema, au sio duni? Duni kwa Kiarabu hivyo, kitu duni kabisa kilichokuwa adna chini. Uko nasema nini nasema temperature, darajatul harara al-adna wal-a'la. Al-adna lowest temperature na highest al-a'la, kinyume cha dunu al-ulu, al-adna wal-a'la. Tayib, hapa imekuja al-adna wal-akbar ili ujue kwamba sio kusudio dunu ya chini, bali al-adna al-aqrab. Al-adna maana mbili, yeye hajataka uitumie al-adna iliyokuwa chini, kwa sababu kule katumia walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, kwa hakika tumeipamba mbingu ya nini iliyokuwa chini kabisa, kwa sababu ziko sita juu yake. Halafu kuna sidratul muntaha, halafu tena unaingia malakuti la peponi na nini tena jannatul ma'wa na mengineyo na arshur rahman na ukubwa wa mulk ya Mwenyezi Mungu, lakini ya chini kabisa nini? As-samaa ad-dunya, ad-dunya ad-dunub. Na akasema nini? Zuyina linnasi hubu shahawat min an-nisa wal-banin wal-qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal-fidda wal-khayl al-musawwama wal-an'am wal-harth. Mambo haya sote binadamu tunapenda moja baada moja, wake, watoto, mali mirundi kwa mirundi, wanyama, farasi walikuwa well trained, au siku hizi wasema bila farasi, magari mazuri mazuri walharth, na shamba, na shamba lako unaenda kutembea weekend, unapata kwenda kula matunda freshi, maziwa freshi, au sio? Unapumzika na adhabu za makazi ya wiki nzima. Kwa hivyo ile nini, dhalika mataul hayati ad-dunya, hizo ni starehe za maisha ya nini, sio duniani hapa, maisha yaliokuwa chini kabisa. Qul au nabbikum bikhairi min dhalikum, nikwambieni ilikuwa bora zaidi. Oh, pepo na nini na nini, maisha. Wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan. Hayawan sio mnyama, hayawan ile mahayati ya aina nzuri kabisa ambayo peponi. Kwa hivyo hapa dunia almutadania ilikuwa chini kabisa, Maana moja tunaposoma alif lam mim, tunapokuwa tunasoma surati Rum, ghulibati Rum, au sio? Wameshindwa Warumi fi adna al-ardh, au sivyo? Adna maana mbili tumesema, moja yani iliyokuwa chini kabisa, la pili aqrab. Sasa wewe unataka maana gani? Fi adna al-ardh, katika ardhi iliyokuwa karibu kabisa, au unataka katika ardhi iliyokuwa lowest part of the earth, sasa sehemu iliyokuwa chini kabisa katika Dead Sea, sehemu ya Palestine, sehemu ambapo waliposhindwa Warumi na Mafarisi. Maana zote mbili zinakupa karibu na Maka na pia karibu na iliyokuwa lowest lowland above the seashore, ala mustawa al-bahr, iko pale, iko chini kabisa sehemu ile. Adna kwa maana chini na adna kwa maana nini? Ya ukaribu. Kwa hivyo hapa anataka utumie maana ya ukaribu.
Hajataka akasema nini, wal adhab al-akbar. Kwa hivyo al-aqrab hii al-asghar, adhabu ilikuwa nini? Al-aqrab la adhabu al-akbar na nini, adhabu kubwa na nini, al-abad iko mbali. Kwa hivyo hapa adhabu ikiwa ndogo kweli ukilinganisha na adhabu ya akhira kubwa, au sio? Ukisema aqrab ilikuwa karibu katika maisha yako hivi sasa kabla hujafa, kwa sababu uko mbali maisha yote na huko, innahum yarawnahu baida, au sio? Sio unaona iko mbali maisha ya akhira, wanarahu qariba, sisi tunaona iko karibu, au sio? Kwa hivyo hapa aladhabu aladna adhabu dunya walanudhiqannahum min aladhabi dunya, na kwa hakika tutaondesha katika adhabu ya karibu, yani adhabu ya duniani, eh? Na adhabu ya duniani hii tutaelezea, wacha tumalize hii kesi kwanza.